Kaka nisamehe kakaangu.
Nikusamehe kwa lipi?
Nisamehe kwa yote nilokufanyia kaka.
Nikusamehe kwa lipi?
Nisamehe kaka, nimeondoka bila ridhaa yako kaka, mmerudi.
Kwa hiyo hapo mwanzo ulikuwa hauelewi kama zinaa ni uchafu?
Nilikuwa najua kaka, nisamehe kaka.
Wewe hujasoma madrasa? Nakuuliza wewe hujasoma madrasa?
Nisamehe kakaangu, nisamehe kaka.
Rehema,
Nisamehe mdogo wako kaka.
jinsi vyote nilivyokuwa na kuchunga wewe mdogo wangu, ili usikutane na mabalaa, usifanye uchafu. Leo umediriki kunikimbia mimi na kwenda kuishi na mwanaume mbali. Rehema, tizama hadhi yangu hapa kijijini, mimi ni nani? Umeniaibisha sana Rehema.
Kaka nisamehe kaka.
Sikutegemea kabisa Rehema kama unaweza kufanya hayo uliyofanya. Yaani wewe, mimi kaka yako natoka naenda madarasa, nasomesha watu, nafanya, yani ni mtu ambaye natoa nasaha kwa watu. Leo unakuja kunitia aibu mdogo wangu, unanikimbia. Unadiriki kwenda kuishi na mwanaume bila hata.
Kaka, kaka.
Balheri bibie.
Mume wangu.
Ni mimi huyo.
Karibu.
Naona upo unajishughulisha kama kawaida yako. Jamani. Uko na maaba huyu, sijakosea mimi. Nishafungwa mimi hapa.
Karibu mume wangu.
Tunaanza tunaye tukapumzike.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sabbih isma rabbikal a'la.
Sabbih isma rabbikal a'la.
Alladhi khalaqa fasawwa.
Alladhi khalaqa fasawwa.
Walladhi qaddara fahada.
Walladhi qaddara fahada.
Walladhi qaddara fahada.
Walladhi qaddara fahada.
Walladhi akhraja al-mar'a.
Walladhi akhraja al-mar'a.
Faj'alahu 'utha'an ahwa.
Faj'alahu ghutha'an ahwa.
Sanukri'uka fala tansa.
Sanukri'uka fala tansa.
Illa ma shaa Allah.
Illa ma shaa Allah.
Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa.
Innahu.
Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Maliza haya, maliza haya.
Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa.
Haya. Karibu sasa.
Kwema?
Safi.
Naona mupo kidogo nampa darasa.
Tupo hapa kidogo tunakumbushana.
Yeah.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fadhakir inna dhikra tanfa'u. Sheikh Masud. Sheikh Masud.
Naam, naam. Najua tena ndugu yangu. Tunatoka kwenye mihangaiko. Unajua tunakusha kuwa na familia, akili inakuwa haikai sehemu moja. Mara uko huku, mara iko huku. Vipi lakini kwema?
Tunashukuru alhamdulillah.
Shukuru bwana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Naam.
Vipi ndugu yangu? Umeoa bila hata kuniambia? Mimi na wewe ndo watu wa kufichana kweli?
Hapana bwana, sijaoa. Mimi mke wangu ndo yule yule wa kipindi kile.
Sasa huyu nani yako tena alotoka hapa?
Huyu ni mdogo wangu.
Mdogo wako? Mbona tunajua na muda tu, mimi mdogo wako simjui.
Kwa sababu alikuwa hayupo hapa nyumbani. Alipatwa kidogo na mitihani ya kidunia, kwa hiyo akaondoka hapa, ila kwa sasa amerejea.
Heri bwana. Inshallah.
Inshallah sisi tupo hapa kwa sababu shemegi yako toka aondoke hajarudi, kwa hiyo nipo hapa namsubiria mpaka atakaporudi.
Sawa. Okay. Sasa shehe wangu bana, nimekuja kuhusu lile swala lile siku ile tulipoondokeana hapa kuhusu mimi kutoka kuongeza mke, ukaniambia tupange siku tuje tukae tuongee, yani unieleweshe kiufasaha zaidi.
Sawa sawa.
Nadhani leo itakuwa ni siku nzuri.
Sawa, hamna tatizo shekhe wangu. Mimi kwa vile sasa hivi sina pirika yoyote hapa, nilikuwa namkumbushia mdogo wangu. Kwa hiyo tutaendelea na darsa baina yangu mimi na wewe, alafu nitakuja kuendelea na wewe.
Basi sawa, nitashukuru. Kwanza nipe darsa angalau kidogo kidogo nipate ufahamu. Unajua si wengine kwanza nataka tuingie kwenye katika haya mambo.
Shekhe wangu, nadhani umeoa sasa hivi.
Naam.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavielewa katika ndoa.
Sadakta.
Namna ya kumfanyia kheri mwanamke, namna ya kuishi vizuri na mwanamke. Unajua majukumu ambayo ya mke kwako wewe na majukumu yako wewe kwa mkeo. Nadhani unajua vizuri
kabisa.
Shekhe wangu, Mwenyezi Mungu anasema inna kaida kunna adhim,
Sasa
kwamba wanawake wana vitimbi na vitimbi vyao vimepitiliza, na hasa pale ambapo utawakutanisha wawili katika zizi moja. Ikiwa ulikuwa unaishi na mkeo vizuri, anakufanyia kheri, basi unaweza ukakuta mwanamke yule baada ya kuingia kwenye ndoa ya pili anabadilika.
Ngoja nirudie hapa maana huku sio kusindikiza na kufukuza.
Hamna bwana. Ila wifi, subiri kidogo, kuna kitu nataka nikuulize.
Ha?
Hivi wifi yangu, kweli umekubali kuolewa ukenza?
Ah, wifi bwana. Mimi nimekubali kwa moyo mmoja wifi yangu. Nimelizia kwa moyo mmoja kwa sababu hata vitabu vya dini vinazungumza.
Sawa, mama, ndo nimesikia kakako aliniambia kwamba unataka kuolewa, lakini ndo unaolewa ukiwenza. Kama umeridhia, umekubali, sawa, hamna shida.
Mimi nimekubali wifi yangu tena kwa moyo mmoja na namsubiria nimkaribishe.
Sawa basi, nisikuchoshe.
Haya, kwaheri.
Rehema,
Naam kaka.
mdogo wangu, nimekuita hapa, nataka nikwambie kwamba kuna barua ya posa imeletwa.
Posa?
Ndio. Nadhani unamjua Masudi.
Masudi?
Ndio.
Ndio yupi?
Yule rafiki yangu alokuja siku ile wakati tunafundishana mimi na wewe.
Ah. Nishamjua.
Sasa kaleta barua ya posa, anataka kukuoa.
Kunioa mimi kaka?
Ndio. Hiyo ni kheri kubwa. Mungu kafungua milango yake ya riziki kwako mdogo wangu. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ile posa binafsi yangu nimeikubali. Sasa mdogo wangu, ili swala kulifikisha kwako ni kutaka ridhaa kutoka kwako. Na naomba kwamba juu ya hili usiniangushe mdogo wangu. Nahitaji uende ukaishi vyema katika ndoa yako, japokuwa unaenda kuwa mke mwenza au mke wa pili. Kwa hiyo mdogo wangu, ninachokuomba uende ukaishi vizuri na mumeo, ukaishi vizuri na mke mwenzio. Mimi mkewe Masudi namuelewa, ni mke mwenye tabia njema sana. Kwa hiyo hata na wewe nataka ukifika katika ile ndoa, basi uende ukawe na tabia njema. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Na hata ikitokea mumeo kaamua kuongeza mke wa tatu au kaamua kumaliza kisahani kabisa, basi ndugu yangu nakusihi sana, shikilia nguzo moja ya dini, kwa sababu ukishikilia nguzo ya dini basi utakuwa mke mwema, utaishi vizuri na mumeo, utaishi vizuri na wake wenzio, na wake wenzako pia nao wanaweza wakaishi na wewe vizuri, kwa sababu watafata kigezo ambacho wewe ulicho nacho. Sawa, umenifahamu kweli?
Nimekufahamu kaka.
Kwa hiyo mimi nataka niitishe kikao cha familia, tuje tulizungumze hili ili hatua nyingine za ndoa zipite. Sawa ndugu yangu?
Sawa kaka. Nashukuru kusikia hivyo, na pia nimeridhika. Nimeridhia hichi kitu kwa sababu huenda Mungu amefungua milango kwa upande wangu.
Ni kweli.
Ah, mwanangu vipi, mbona umekuja muda mrefu hapa, shemegi simuoni? Na nikija tu hapa nakuwa nakuja.
Ah, utamuona wapi? Tu wenyewe mizinguo mwanangu, kwanza nimemtia vitasa alafu nimemtimulia mbalini huko. Mimi sitaki mazoea naye kabisa.
Sasa umemtimua vipi?
Ah, mwanangu lede mizinguo. Ushanifa. Alafu mimi hela sijali kwa sababu kwanza wewe mwenyewe unafahamu nina mademu wakali. Alafu kama kuhusiana na mazingira sijui ya kusolve hapa kupika pika nini dongo, tutapika wenyewe. Ye mwache aende huko.
Wacha nikuchane bro.
Wakati umesema yule mwanamke umempotezea. Da, mshikaji wangu sikia. Yule demu kesho kutwa anaolewa.
Anaolewa?
Wewe si unajigamba na mademu mengi nini? Ila nakwambia katika maisha yako hutopata tena mwanamke mzuri kama yule. Hutopata tena mwanamke mstahamilivu kama yule. Wewe mwisho wa siku unakaa kwenye kijumba cha hapa, mlango hata kina pazia, afu pia naishi, afu mwenda kumtimua.
Anaolewa na nani?
Masudi.
Masudi Magoda?
Masudi.
Hamna tatizo lolote. Kwanza yote 9 10 mimi sijawahi kumpenda. Sawa? Mimi hata sibabaiki. Ye mwache aende tu.
Hujarizika bwana. Hujarizika hata kidogo. Toka nikuulize swali umeshtuka, unaogopa nini? Au ushajua umuhimu wake sasa hivi?
Wake zangu.
Naam.
Nimewaita hapa kwa jambo moja tu.
Jambo gani?
Birehma.
Naam mume wangu.
Yaani uko mzuri kama jina lako.
Asante mume.
Birukaya.
Naam.
Huyu ni kama ndugu yako. Nashukuru kwamba nimepata mke mwema wa kunishauri mema.
Amen.
Nadhani ile jambo lako ulikuwa unalihitaji nimelifanyia kazi. Kwa hiyo muishi kwa kupendana, muishi kwa kujaliana, kwa sababu wanasema dini imani. Kama huna dini kamwe hutokuwa na imani. So anafanya dogo, wewe ndo anapeleka kwa jirani linakuwa kubwa. Unatakiwa uwe na moyo wa subira hata kama alikukera. Mume wenu nipo au mumeo nipo, nisifike mbali, niite uje kuniambia, nitakuwekeni kama hapo mlivyokaa.
Usijali mume wangu.
Wewe ni mkubwa kwake wewe. Ukubwa wako usitumie ikawa kama cheo kutumia vibaya. Kama ulivyokuwa radhi kwenye moyo wako, ulivyoongea na moyo wako ukasema, ukazungumzia na ukaniruhusu na ukatamka kwa ulimi wako thabiti kwamba mume wangu, nimeliridhia jambo lako, kaoe. Naomba roho yako iwe hapo hapo, uwe na imani hiyo hiyo. Ukiwa na imani hiyo utakuwa kama wake wa zamani wa maswahaba na mitume waliopita.
Amen.
Nadhani umenielewa na umenisikia kiufasaha tu kabisa.
Mimi nimekuelewa, ondoa wasiwasi.
Sawa, nashukuru. Na pia Birehma,
Naam.
hapa ndo umefika, na mimi ndo mumeo. Wewe ni mgeni, lakini ugeni wako usikufanye kuwa kimya sana ukaogopa baadhi ya vitu. Lakini utakapokuwa na kitu tofauti, mwambie huyu au niambie mimi mumeo.
Sawa mume wangu.
Huyu ni kama dada yako, kivyovyote amekuzidi. Uwe mpole, uwe mkarimu kama ulivyo unavyoonekana na jina lako lilivyo.
Ni sawa mume wangu, nimekuelewa na nitafanyia kazi, usijali. Asante dada yangu kwa kumpa ruhusa mume wetu akaja akaniona.
Usijali mdogo wangu, hapa we ni nyumbani kwako, karibu sana na ujisikie uko huru. Hapa ni nyumbani kwako, karibu.
Asante.
Shoga, umekubali kabisa kuolewa mke wa pili?
Ndio nimekubali kwa sababu umefuata sheria ya Mungu.
Sheria ya Mungu.
Ndio.
Hivi shoga yangu, unajua manzila ya mkeweza?
Hapana, mnavyokuwa mnasema tu. Lakini mbona furaha ipo? Sikuwahi kupata furaha kabla.
Kama unajua kama unapata furaha katika hiyo ndoa, sasa mimi hapo umenitia nini?
Mmekuita kwa sababu naomba unisaidie jambo moja tu.
Hii furaha ninaipata kati ya mimi na mke mwenzangu, nahitaji nipate peke yangu.
Usijali.
Nakuita huko na kutafuta, kumbe uko huko nje. Nimekutizama huko kote ndani na kuita kimya. Kwani unakoshea nje vyombo? Bi Rehema, sinazungumza na wewe mie mdogo wangu.
Achana na mimi.
Niachane na wewe. Una nini mdogo wangu?
Hivi ukijua nilichokuwa nacho, sina muda kuongea na wewe. Sihitaji.
Kuna jambo nimekukosea mie mdogo wangu? Au kuna kitu ambacho umekiona nimekienda vibaya mie na wewe?
Sitaki kelele. Sihitaji kuongea na wewe. Unalazimishaje kuongea?
Mdogo wangu, mimi na wewe tunaishi wawili tu humu ndani. Kama kuna suala umeliona limekaa vibaya au nimekukosea mdogo wangu, ni swala tu la kunieleza kuliko hayo majibu unayonipa mimi sijui nimekukosea wapi. Sikuelewi mdogo wangu.
Shamaliza.
Nishamaliza na kusikiliza wewe, kama kuna sehemu nimekukwaza basi niambie, kuliko hayo maswala unayoyazungumza. Mie ni dada yako.
Yaani wewe unaona raha kuacha vyombo vichafu halafu ukaenda ingia ndani ukalala. Au shinani vyombo afagie nani? Pole una raha kwenda kulala. Basi rudi tu kalala.
Mdogo wangu, mie kuanzia asubuhi sina kazi mie. Nimekosha vyombo asubuhi, nimetemeka chai mie, cha mchana nimepika mie mdogo wangu. Kuosha saa hizi tu vyombo ndo kunaniambia mie niende nikalale sifanye kazi mie.
Kama umeosha vyombo asubuhi, vyombo vyote vinatokea wapi?
Si tumetumia mchana hivi
Vyote mchana. Vyombo vyatoka asubuhi, nasema vya mchana tu.
Muogope Mungu wewe mdogo wangu wewe. Mie sijakosha vyombo humu ndani. Mchana tumetumia mie na wewe vyombo. Hebu muogope basi Mwenyezi Mungu mdogo wangu.
Mwe Mungu namjua na kumuogopa namuogopa. Wewe ushamaliza, rudi ukalale. Au kuna jengine?
Hakuna jingine.
Safari njema. Nenda.
Habari yako kijana?
Yaani sitaki salamu na wewe, hilo la kwanza. Lakini la pili, afadhali mimi na wewe leo tumekutana macho kwa macho. We Masudi wewe. We Masudi wewe unanitafuta mimi ubaya. Ndugu yangu unanitafuta lawama. Na muamini Mwenyezi Mungu sijawahi kugombana na mtu yoyote katika kijiji hichi. Lakini wewe unanitafuta mimi lawama. Unaweza ukamuona mtu msafi mwenye muonekano mzuri mbele za watu, lakini akawa hana tofauti yoyote na mtu mchafu aliye kwenye giza. Masudi, wewe ni mtu mchafu sana wewe. Wewe ni mtu mchafu ambaye unaficha matendo yako, huyaoneshi mbele za watu.
Mimi
Wewe ndiyo. Sasa naongea na nani mimi hapa? Tena laitani kijiji hichi tungekuwa tunajua mabaya unayoyafanya na huu uchafu wako hapa, tusingesita mapema kukuchoma moto wewe. Yaani wewe unanifanyia mpaka mimi ubaya? Kweli umezidi sana Masudi. Hili ulilolifanya kwangu ni kubwa na siwezi kukusamehe. Siwezi kabisa kukusamehe.
nimekufanyia nini kijana? Mbona sikuelewi?
Wewe unazungumza tu toka unapokuja wewe unaongea
Kwa hiyo wewe kosa lako Masudi ulijui, si ndio? Unataka kuubadili ukweli huo uongo? Masudi, wewe kumchukua mwanamke wangu kweli?
mimi
Kweli? Masudi, unamchukua mwanamke wangu? Umezidi kaka, lakini muamini Mwenyezi Mungu nitakuonyesha.
mwanamke wako yupi?
Rehema, na unafahamu fika kama yule mimi ni mwanamke wangu pia, bado isitoshe umeenda umemchukua. Sasa kama unataka tulipe ama nilipe juu ya hili, ila wewe utalipa wewe. Na nakwambia mimi sikuachi na nitakuonesha. Nitakuonesha Masudi. Nitakuonesha, nitakuonesha na utajuta. Aiza utahama kwenye kijiji hichi. Mbwa.